Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogeza zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo kunako dawati la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na masuala mazima ya klabu ya Young Africans, ambapo unaambiwa ya kwamba Yanga yatua kwa kiungo Mzimbabwe. Sasa ni kiungo gani huyo ambapo klabu ya Young Africans imeweza kutua kwake? Niweze kusitu uweze kubaki na mechi ya hapa Spoti Leo, na mimi nitaweza kujuza undani wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na kiungo huyo ambaye anakipiga ndani ya timu moja kutokea pale Misri, ambapo klabu ya Young Africans kwa upande wao wameweza kukita kambi kunako klabu hiyo, ambapo klabu hiyo pia iko hapa, ilikuwepo hapa nchini na Yanga waliweza kumtokea mchezaji huyo. Kumbuka klabu ya Young Africans wa upande wao waliweza kufunga usajili kwa kuweza kumshusha hapa nchini nyota kutokea pale maeneo ya Burundi, amzungumzia kijana Fiston Abdulrazaki, na ni nafasi ya ushambuliaji akipewa jezi nambari 7 mgongoni, jezi ambayo staili moja ilikuwa avaliwa na nyota ama kiungo mshambuliaji wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Balama Mapinduzi Kipenseli, ambapo kwa sasa hivi anauguza majeraha ambayo aliyapata msimu uliomalizika, na nyota huyo mpya ndani ya kikosi hicho ameweza kukabidhiwa jezi nambari 7, ndo jezi ambayo atakuwa anaivaa mgongoni mwake, ambapo nyota huyo alitua hapa nchini siku ya Ijumaa na kwa sasa hivi yuko pale Kigamboni akiendelea kupasha misuli moto rejea kunako mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo kwa upande wa Yanga wao waliweza kuingia katika ile 32 bora, na tutaona kwamba Yanga wataweza kufanya nini katika mashindano hayo pamoja na mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo nia ya Yanga kwa sasa hivi ni kuweza kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na la mashindano hayo ya Azam Sports Federation. Sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kama unadhani mabosi wa Yanga wameweza kuridhika na majembe walionayo kwa sasa, basi pole yako, kwani tayari macho yao yamenasa kwenye miguu ya kiungo fundi kutokea Zimbabwe anayekipiga ndani ya klabu ya Al Hilal waliokuwa wanashiriki michuano ya Simba Super Cup, ambapo timu hiyo kwa upande wao waliweza kumaliza nafasi ya pili, ambapo waliweza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndo walitoa taji hilo mara baada ya kumaliza wakiwa na pointi 4, wakati TP Mazembe kwa upande wao walishika nafasi ya tatu. Kiungo aliyeshtua nyoyo za mabosi wa Jangwani ni Lasti Jesse mwenye umri wa miaka 25 ambaye aliuwasha mwingi kwenye mechi zao mbili dhidi ya Simba na ile ya TP Mazembe, na timu yake ya Al Hilal iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Moja chombo cha habari hapa nchini akiliweza kunasa mchongo mzima kwa kuelezwa mara baada ya mechi hiyo ya mwisho kwa Al Hilal, huku Jesse akionyesha kiwango cha juu. Mabosi wa Yanga waliamua kumfuata hotelini alipofikia na timu hiyo na kuweza kuzungumza naye. Al Hilal walifika hoteli moja iliyopo Mikocheni na mabosi wa Yanga walishindwa kuvumilia na kumfuata ili kuzungumza na kiungo huyo mwenye mkataba wa miaka 3 kwa Wasudani. Watu hao wa Yanga kuna kiongozi na mabosi wenye ushawishi ambao mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo katika hoteli hiyo waliokuwa wakiweka kambi zamani waliweza kumpatia jezi ya timu yao kama zawadi. Katika Mazungumzo hayo ambayo yalifanyika kwa usiri mkubwa ndani ya hoteli hiyo yalikuwa yanalenga ni namna gani Jesse anaweza kupatikana katika usajili wa dirisha kubwa litakalofunguliwa katikati ya mwaka huu. Wakala wa mchezaji huyo George Dede alikiri kufanya mazungumzo akisema anatamani kumwona Mzimbabwe huyo akija kucheza soka hapa Tanzania. Kama itatokea timu yenye uwezo wa kuelewana na Hilali, natamani Jesse naye aje kucheza hapa. Na katika michuano ya Simba Super Cup nyota huyo amecheza vizuri mechi ya kwanza na Simba aliyoingia kipindi cha pili kama alivyofanya katika mechi na TP Mazembe, alichaguliwa kuwa mchezaji bora, alisema Dede, ambapo Dede ndio wakala wa wachezaji wanne wanaokipiga hapa ndani ya ardhi ya Bongo, ambapo yuko Perfect Chikwende, nyota huyo ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yuko Bruce Kangwa, Neve Tegere pamoja na Prince Dube. Nyota wote hawa wakitokea katika klabu ya Azam FC wanalambalamba, ambao kwa sasa hivi kwa upande wao wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, nafasi ya pili ikishikwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huko nafasi ya kwanza wakiwa wanashika klabu ya The Young Africans. Sasa katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga upo katika hatua za mwisho kuweza kuboresha benchi lao la ufundi katika eneo la matibabu kwa kumalizana na daktari wa Hefu, hapa namzungumzia Nahumu Muganda. Moja ya chombo cha habari hapa nchini kiliweza kupenyezewa habari za ndani kutoka Ihefu ambazo zilieleza kuwa Muganda hakuwa na maelewano mazuri kutokana na kudai baadhi ya stahiki zake, lakini hata dili hilo la kwenda Yanga lilitokana na ukaribu wa matajiri wa timu hizo mbili. Katibu wa Hefu Asumani Mndolwa alisema kwamba daktari wao hayupo katika kikosi chao na alishawaaga akisema anaenda kutafuta changamoto mpya timu nyingine kubwa iliyokuwa katika ligi kuu bara. Nikimnukuu alisema kwamba baadaye tukaja kufahamu kuwa kuna kiongozi mkubwa kutoka JSM aliwasiliana na mmoja wa mabosi wetu, hapo ndiyo ikatoka ruhusa ya Mganda kwenda kuanza kazi katika kikosi hicho cha ile timu ya Yanga Sport Club. Sasa nikiendelea kumnukuu alisema kwamba baada ya kutuaga tupo katika changamoto ya kutafuta daktari wa timu mpya mwenye uwezo kama wake ili kuendelea kuwapatia tiba stahiki wachezaji katika kikosi chetu. Alimaliza kwa kusema hivyo Mndolwa kuhusiana na daktari huyo, ambapo taarifa zinaeleza kwamba daktari huyo kwa sasa hivi ametua kunako klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wao wameweza kukita kambi pale maeneo ya Kigamboni wakipasha misuli moto tayari kuianza vyema raundi ya pili kunako ligi kuu ya Tanzania bara.